Tunatarajia baada ya mdahalo huu wataweza kutusaidia kule katika jamii kuweza kuwapa elimu na kuweza pia kuzuia rushwa katika uchaguzi, na sio kwenye jamii tu, hata kwa wanafunzi wenzao, wanavyuo wenzao watatusaidia pia kuweza kupambana na rushwa katika uchaguzi. Lakini nitumie pia fursa hii kuweza kuwaasa wana Katavi, wananchi wa Katavi kwamba rushwa ni adui wa haki, lakini hujui ni lini wewe utakamatwa. Tuache ule msemo tuliozoea kwamba mgombea akija tunamwambia anatuachaje. Kwa upande wa wagombea ni kitu kingine, lakini pia kwa upande wa wananchi ni kitu kingine. Wagombea tumeshakaa nao, tumewaelekeza na tumewaasa kwamba wasitoe rushwa, lakini wananchi nao wasishawishi kwamba mgombea amefika unasema unatuachaje. Kwa kuwa alikukuta hivyo atakuacha kama ulivyo, hawezi kusema anakuachaje. Tusijidhalilishe kwa kupewa 5,000 kwa kumchagua kiongozi kwa miaka 5. Ukigawa 5,000 kwa miaka 5, ina maana kila mwaka thamani ya wewe uliochukua rushwa ni shilingi 1,000. Huo ni udhalilishaji, na sio kwamba wewe huna mavazi, unapewa doti ya kanga, unapewa wax, kitu ambacho ni udhalilishaji. Kwa miaka yote hiyo kabla ya uchaguzi, je, wewe ulikuwa huna nguo za kuvaa? Sasa hiyo tunaitemu sisi kama ni udhalilishaji. Tusikubali kudhalilishwa. Lengo ni kuchagua kiongozi ambaye tunajua atatuletea maendeleo. TAKUKURU mkoa wa Katavi tumejipanga, na kwa kuwa tumejipanga tutahakikisha kwamba hakuna vitendo vya rushwa vinavyoweza kutokea.
Rushwa endapo itatumika katika uchaguzi huu kwenye mchakato wa ndani wa chama na nje kwa ujumla, tutaenda kupata viongozi ambao watakuwa sio sahihi. Kwanza, viongozi ambao watakuwa wamenunua haki yetu ya msingi ya kupiga kura. Lakini cha pili, viongozi hao ambao watakuwa wamenunua hii haki yetu ya msingi ya kupiga kura hawatakuwa tunasema hawatakuwa viongozi ambao watakuwa ni waadilifu, ambao wataenda kutetea maslahi ya wananchi na kufikisha kile ambacho wananchi tumewatuma kwenda kukiwakilisha katika serikali na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia endapo rushwa itatumika katika uchaguzi huu, kumaanisha kwamba ndani ya chama na nje ya chama, inaweza ikasababisha pia athari za kidemokrasia, lakini pia kuvuruga uchaguzi mkuu, kwa sababu kuna watu watahisi kwamba wameonewa na wanyimwa haki yao ya msingi ya kuchagua viongozi ambao wanawataka.
Wanyonge. Vijana kama kundi kubwa ambalo tunategemewa na taifa, tusimame imara kupinga rushwa, tusimame imara kukataa vitendo vya rushwa, tusimame imara kulitetea taifa kwa kuangalia madhara tuliyojifunza na ambayo tunaendelea kuyaona katika jamii yetu.
Utakuta kiongozi hana sifa, analazimisha kuinunua sifa kwa kutumia hongo au rushwa ili aweze kupata madaraka, hali itakayotupelekea kupata viongozi ambao hawatakuwa na sifa za kutuongoza kwa muda wa miaka 5 na kuwa mzigo kwa taifa na kupelekea kutucheleweshea maendeleo katika jamii zetu.
Kama vijana tumejifunza kupambana na rushwa. Yaani sisi kama vijana kuweza kutoa ushirikiano madhubuti kwa taasisi ya kupambana na kuzuia rushwa nchini TAKUKURU, kuzuia vitendo vya rushwa kuelekea katika uchaguzi mkuu wa madiwani wa bunge na rais mwaka huu. Tumejifunza pia kuwa wazalendo kwa nchi yetu.